Wakati bado akiendelea kupambana kusogeza muziki wa Firstborn kutoka kwenye record label yake, Rayvanny ameonekana kupokea positive comments mara baada ya post yake hii hapa ambayo imeonekana kukaa positive sana. Amekuwa si mtu wa kuzungumza sana, lakini pia amekuwa ni mtu wa kurusha vijembe kwa upande wa pili kila ambapo imekuwa ikibidi kufanya hivyo. Tumefahamu yeye pamoja na CEO wa Konde Music Worldwide waliingia kwenye msuguano siku za hivi karibuni na kusababisha pia wao kuwa na kurushiana maneno kwa hapa na pale. Tumeshuhudia pia Ibra akiandika ngoma ya kumsema Rayvanny moja kwa moja, na huenda pia ilikuwa ni mojawapo kati ya zile njia za kuendelea kusababisha hiki ambacho kilikuwa kikiendelea baina ya hizi timu mbili kiendelee zaidi. Rayvanny ameamka na post hii hapa ambayo ina ujumbe ambao umeleta positive comment kama ambavyo nimekuambia kutokana na hiki ambacho amekiandika kuhusiana na muziki kwa ujumla. Watu wanahisi kama Rayvanny kabadilisha tu gia hewani hewani kwa sababu sio jambo ambalo lilikuwa kilionyesha tangu hapo mwanzo. Rayvanny ameshare picha yake, amedrip na nini, tunafahamu yuko kwenye kampeni yake ya kutuambia kwamba kuna new Chui anakuja. So tuendelee kusubiri, na amepost akiwa amepoa, amesindikiza picha hiyo hapo na caption, muziki wetu unapoenda sio pabaya na utafika mbali tukiacha chuki na kuumia unapoona mwenzako anafanya vizuri. Wenzetu mmoja wao akifanya vizuri wote wanamsupport, basi na sisi tufanye kama wenzetu ili tufike mbali, na sapoti kila anayefanya vizuri, sababu mmoja akifanikiwa imefanikiwa industry yetu. Let's go global. Alafu akaeka emoji za moto, alafu akaweka hashtag new Chui. So huu ni ujumbe wa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kushare picha hii hapa ambayo unaiona hapo, na wengi wamesifia sana Rayvanny kuwa positive kwenye hiki, japo wengi wakisema amekuja kubadilisha gia hewani kwa sababu hakuwa ni mtu ambaye analionyesha hili toka hapo mwanzo. Kuna nini kinafuata kwenye New Chui? Tuendelee kusubiri, lakini endelee kutufuatilia pia sisi. Na hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwani utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Mimi nitahakikisha hakuna ambalo linakupita, pia lile ambalo linakuhusu kwa wale mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia na unataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yao ya kila siku. Subscribe na kaa hapa SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote kupitia Maisha Magic Poa. Sasa hivi hii ni channel mpya kupitia DSTV na unalipia shilingi 9,900 tu na utaweza kuona vitu vingi sana. Watu Baki Salama na Original Comedy pamoja na Maskani Poa ya TID na Chid Benz. Fanya hivyo sasa hivi kujiunga na familia kubwa ya DSTV ili usipitwe na ofa hii hapa. Na kama ni mwanafamilia ya DSTV basi jiunge na hii hapa ya shilingi 9,900 tu ili uenjoy burudani kubwa kutoka DSTV pekee.